Taarifa za korona namna ambavyo zinasambaa ni watu walioambukizwa duniani kwamba wako 398,795, lakini waliopona mpaka sasa ni 103,750 na waliofariki dunia ni 17,260 na nchi zilizoathirika duniani ni 196 huku 43 zikiwa ni bara la Afrika. Ni mpaka taarifa za leo mchana. Lakini mataifa 10 yanayoongoza duniani ni inatanguliwa na China, alafu Italia, Marekani, Hispania, Ujerumani, Iran, Ufaransa, Korea Kusini, Uswizi na Uingereza. Wakati hayo yakiwa yameathirika sana duniani, kwa bara la Afrika hali ilivyo ni kwamba utashuhudia muda si mrefu ni kwamba hali yenyewe kwa bara la Afrika ni kwamba nchi 10 Afrika zenye wagonjwa wengi wa korona ni pamoja na Afrika Kusini, Rwanda, Misri, Algeria, Morocco, Burkina Faso, lakini maeneo mengine ni pamoja na Tunisia, Senegal, Cameroon, Nigeria, lakini ndio hali halisi inavyoonekana. Basi sasa tuangazie watu maarufu waliofariki kwa korona. Aurlus Mabele ambaye ni mwanamuziki wa zamani wa Soukous kutoka Kongo alifariki akiwa na umri wa miaka 67. Lakini Manu Dibango yeye ni mwanamuziki mzaliwa wa Kamerun ambaye amefariki dunia hospitalini Ufaransa akiwa na umri wa miaka 86 leo. Na Lorenzo Sanz yeye ni rais wa zamani wa Real Madrid alifariki dunia hospitalini Hispania na ni juzi tu Machi 22 akiwa na umri wa miaka 76. Marie Rose yeye ni makamu wa pili wa rais wa bunge la Burkina Faso alifariki dunia majuzi tu hapa. Fatima Rahbar yeye ni mbunge mpya wa Iran ambaye amefariki Machi 7, alikuwa hospitali ya kaskazini mwa Tehran baada ya kupata ugonjwa huo. Lakini mbali na Rahbar wako wengine kama vile mtangazaji wa runinga kutoka Zimbabwe ambaye naye amefariki dunia leo. Hivi ndivyo hali halisi ilivyo, namna ambavyo mataifa yanavyopishana kwa idadi ya wagonjwa walioathirika na virusi vya korona kuanzia mwezi Februari hadi leo Machi 24.